Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zuhura Zuchu. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti video na picha safi kabisa, moja ya picha ambayo imemwagiwa sifa nyingi sana, wakidai ya kwamba kati ya nguo ambazo zimempendeza Zuchu ni pamoja na hii. Sasa Juma Lokole yeye akaja akaiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na kuandika moja ya caption safi kabisa akimwagia sifa nyingi sana Zuchu baada ya kuposti picha hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo. Juma Lokole alikuja akasema kwamba mdogo wangu kapendeza mashallah, akaweka emoji za makopakopa. Mdogo wangu kapendeza mashallah, kisha akaweka emoji ya makopakopa, akawaachia walimwengu waandike maoni yao, na maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole kumwagia sifa Zuhura ya kwamba amependeza. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba alafu ana kamwili kadogo kadogo, basi kila nguo anayovaa inamfiti vizuri. Oh, hehe. Akaweka emoji za makopakopa, lakini huyu hapa anavaa kistaa siku hizi jamani, ana kamwili kazuri. Lakini huyu akasema kanoga sana jamani. Huyu hapa akaandika sana tena sana, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akasema leo kapendeza sana jamani, leo kapendeza sana. Lakini huyu akasema kwamba kapendeza sana jamani, tuache unafiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa, kapendeza mdogo wangu, lakini Juma akaweka emoji za kucheka, sijui alimaanisha nini kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa mara ya kwanza kumuona Zuchu kapendeza angalau leo jamani, akaweka emoji za kucheka. Nakwambia kwamba ni kwa mara ya kwanza toka aanze kumuona Zuchu, toka mfahamu Zuchu, amemuona Zuchu leo kapendeza. Yani ni kwa mara ya kwanza toka aanze kumuona Zuchu leo amemwagia sifa, anakwambia kwamba Zuchu leo kapendeza. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ni mzuri jamani, ngoja nimfuate DM anipe shabiki yake. Naambiwa ni mzuri kweli kweli, ngoja amfuate DM aweze kumwomba hata hiyo nguo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba warembo wa mjini wanahitaji huduma bora na wanapenda sana kuenjoy na wanaume ambao wako vizuri. Jamani, unajiamini we ni show, njoo inbox nikupe wao. Tangazo ili tuachane nalo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utamu, utamu kiunoni huo jamani, naona utamu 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 kiunoni. Lakini yeye Zuchu akaja akaandika maoni yake akisema kwamba leo nisingebaki da hata inyeshe mvua, mji wote umehamia Zanzibar, tukutane Ngome Kongwe. Naambiwa leo asingebaki da hata ingekuweje. Lakini huyu hapa akaja Nandy akasema DM official Zuchu umependeza na kupenda dafau kweli kweli. Zuchu akamjibu hii nguo ukivua tu asante studio. Hii nguo ukivua tu, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za fire, akasema asante studio. Lakini Zuchu akamjibu akasema umepata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hamna ngoma hapa na hii ni tabu tu, na bado hawajasema. Lakini huyu akaja akasema kwamba sisi tunaruka hata usiku wa manane, kwa kweli leo umependeza. Zuu ina maana 10, 10% nakupa, umependeza kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika Zuchu leo acha nikupe maua yako, umependeza kweli kweli. Zuchu akaja akamtagi akamwekea emoji za fire. Lakini chuma hilo ni balaa kweli kweli, amependeza kweli. Na najua leo ngome huko ataenjoy. Hapo ndo wimbo umeisha au naambiwa hapo ndo wimbo umeisha au vipi? Lakini huyu akaja akasema kwamba hivi official Zuchu unakubali kweli swala la, unakumbuka kweli swala la kuolewa ili utimize nusu dini, ama Umeshajikatia tamaa wewe ni wa peponi? Oh. Naambiwa Zuchu, unakumbuka kweli swala la ndoa au umeshajikatia tamaa wewe ni wa peponi? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.